Shirika la Donkey Sanctuary Kenya limeeleza wasiwasi kuhusu kupungua kwa kasi kwa idadi ya punda nchini kunakosababishwa na wizi, uchinjaji kiholela na biashara haramu ya ngozi ya punda. Licha ya kutoa takriban asilimia 95 ya nguvu kazi ya wanyama vijijini, punda bado hawatadhaminiwa na hawana ulinzi wa kisheria. Shirika hilo linasema hali hiyo inazidishwa na sera dhaifu, ukosefu wa usimamizi thabiti na kuwatoa punda katika programu za mifugo na huduma za mifugo. Ili kukabili changamoto hizo, Donkey Sanctuary Kenya imezindua mkakati mpya hapa jijini Nairobi unaolenga sera bora, mafunzo ya kitabibu na kukomesha usafirishaji haramu wa ngozi za punda.
Kwa wale watu wote ambao wanafanya kazi na punda ama wako na punda, wapate kupenda punda na wapate kumtunza ili ya kwamba ile kazi ambayo punda wanafanya na punda ipate kuwa ya baraka kwao. Kitu ingine, changamoto ingine ambayo tumekuwa nayo kama wafungaji wa punda ni kuchinjwa kwa punda katika eneo mingi hapa nchini Kenya. For example, mahali ninaishi kumekuwa na hiyo cases za kuchinjwa kwa punda, na kama mimi sasa nimepoteza punda 11.
Which was done in 2009, it showed that we had 1.8 million donkeys. When the census was done again in 2019, we saw that the donkey population had gone down from 1.8 to 1.2 million. That is a very drastic drop in donkeys. And you consider that donkeys must be born. So you realize that it's not just 600,000 donkeys which have disappeared from the population, but it's quite a big number of donkeys which has disappeared. And that one is one of the things that actually strategy on how we can safeguard these animals so that they not only are safeguarded from going to extinction, but they're able to serve our people who still depend on them.